Basically, what we want to do is prepare the village for the borehole and the expectations of what the borehole can deliver. We met with the president of Majitech. They have the survey, and we're waiting to hear back. So first, can you just say that?
Anasema kwamba anashukuru kwamba mmefika leo na anaamini kwamba hii ndio kamati ya maji ambayo inajiandaa na uchimbwaji wa maji hivi karibuni. Alichosema ni kwamba tumekutana na mkuu wa hilo shirika ambalo linakuja kuchimba maji hapa na kila kitu kiko tayari kama kilivyokuwa kimepangwa, na tunasubiri tu jibu la mwisho kwamba ni lini. Kwa hiyo ndio anachozungumza hapa.
Okay, so basically,
Kama tumefurahi, hebu kwanza tupige tu kwanza hata makofi tu kwanza.
okay, so realistically, the borehole, there's a few things that could possibly happen. We could drill for water, and they cannot hit water. They could drill for water, and there could be only a little bit of water. They could drill for water, and that water might not be drinkable. They could drill for water, we hit water, and everything's good. But those are all possibilities that are not in our control. It's in the hands of their hydrologist to make those decisions about where to drill and the most likeliness that they will strike good water. But those are all possibilities.
Anasema ya kwamba kama kamati nyinyi kuna mambo machache ambayo mnatakiwa myajue, kwamba unajua watu wa kawaida hawapaswi kujua nini ambacho kinachoendelea. Sasa kuna wakati mwingine yanaweza kachimbwa maji pale. Serikali ilisema kuna maji pale na wamepiga picha zao, wamefanya utafiti wao, lakini baadaye ukashangaa pana maji yako kidogo ama hayapo, sawa eh? Lakini pesa wameshachukua na maji na pale pameshachimbwa, wametoa tu matope alafu wanakuja kwenda. Kwa hiyo anataka tu kuwajulisha kwamba vitu kama hivyo pia vinatokea kwenye eneo la maji. Watachimba mita 200 yale maji, si mnajua jamani eh? Nishawaambia. Kwa hiyo nyinyi kama kamati, kitu cha kufanya ni kuwaeleza tu watu ukweli juu ya jambo halisi, lakini maji pia yakitoka, tunahitaji kufanya utaratibu wa kimipango wa kama kamati, jinsi ambavyo kijiji chetu hichi cha katika kijiji cha Mureru hichi kitongoji hichi kiwe na maji endelevu mpaka mwisho. Sawa jamani, ndicho anachozungumza hapa.
Okay, so in the best case scenario, we do strike water. Then they insert a pump. It's going to be a solar pump. So our contract with Majitech is they just come, they strike the borehole, they set up a pump, and they leave. So the management of that pump requires the entire village to manage that resource to make sure that they could keep it ongoing into the future. Other villages have had problems where someone came and stole some wiring from the pump. That the whole thing needs to be managed and watched, and it needs to be put in a way that the village could sustain that pump into the future.
Anasema ya kwamba kuna matatizo kadha wa kadha ambayo huwa yanatokea, lakini yanatakiwa yawe chini ya kamati, uongozi wa kamati husika, kwamba wale ndugu watakuja kuchimba maji hivi karibuni, lakini wanachimba tu alafu wanaweka pampu yao, itakuwa ni pampu inayotumia jua, sawa, wakaharibu huo mradi wa maji. Kwa hiyo nyinyi kama kamati ya maji lazima mjue vitu mnavyovifanya na ni watu wasije wakasababisha tu mkaingia kwenye gharama ambazo hazitakiwi. Sawa jamani? Kwa hiyo anazungumza kitu cha namna hiyo kwamba hao ndugu watakuja kuchimba maji, lakini wao wanachimba na kuseti pampu na kuondoka, lakini mambo ya kiulinzi ni nyie, mambo ya kufanya utaratibu wote ya kwamba nani atakuwa nini kwa zamu gani, hiyo ni chini ya kamati. Na kama kuna mtu anakuja kuharibu sehemu zile za maji, maana kuna watu wana akili ambazo kidogo hazijakaa sawa. Mtu anatoka kule anapiga hata ile sola na fimbo au na jiwe au watoto, kwa hiyo inakuwa haiendeshi ile pampu, haizungushi ile pampu kabisa. Sawa jamani? Kwa hiyo amesema kwamba yeye kama yeye ataendelea kufanya kazi na kijiji hichi, lakini hatahitaji kuona tena arudi nyuma aambiwe kwamba ile pampu imekufa na kile kisima hakitoi tena maji. Ndio sababu amesema muandae kamati ya maji, na hata wale watu walituambia kamati ya maji ni muhimu kabla hatujapeleka maji, kwa sababu utapeleka maji kwa kijiji kwa nani? Ni ya kijiji. Watu wanasema maji ni lazima kuwe na kamati kama serikali. Sawa jamani?
Okay, so what we plan to do is to find another village where Majitech has installed the pump, and we're going to take A leader from this group to that village so that they could go ask their leader how are they managing the pump and learn from them and report back to this group so they can all decide how to manage the pump for themselves.
Anasema ya kwamba kitu kingine cha muhimu sana ni kuangalia wale kiongozi aliyechaguliwa anaitwa nani? Nani ni kiongozi wa kamati hii? Jina lako, utasema jina lako hapa hapa kwa sababu tunachukua picha ambazo zinakwenda kule. Kiongozi wa maji ni nani?
Or they tell us later.
Bado tulikuwa tumechagua kamati tu.
Kiongozi hamjamchagua bado.
Eh.
Kwa hiyo mtamchagua kiongozi na yule kiongozi wako ambaye atachaguliwa, basi yule kiongozi moja kwa moja tutaenda naye kule, tutaenda kule sehemu Mogitu, kuna kule Korimba, tutaangalia sehemu ambapo wameweka kamati zao nzuri, na nyie mtajifunza kutoka kwao, alafu mtakuja hapa mtaendelea na utaratibu wa kijiji chenu. Hem, tupige tu kwanza makofi kwa hili kwanza lililo. Kwa hiyo labda kuanzia pale tuanze tu, utataja jina lako na la baba, alafu unasema ni mwanakamati ya maji. Sawa jamaa? Hebu jina lako?
Jina langu naitwa Elia Gamasa na ni mwanakamati wa hapa wa maji.
Sawa sawa. Mzee?
Jeremia Shing'ade. Hiyo niko hapa ni mwenyekiti wa kitongoji.
Okay, so here that one is Elia, and also is this in one of the member of this committee, and then here this is Jeremiah. He's also chairman of this village. And here,
Na yeye Mondulu, mjumbe wa kamati ya maji.
this is Meya Mondulu. He's also one of the member here.
Stefan?
His name is Stephen Mwalimu. He's also one of the committee member here.
Jina langu ni Elia Naidu, ni mmoja wa kamati ya maji.
Same Tanner?
Elia?
Elia?
Naidu.
Elia?
Elia Naidu.
Elia Naidu, also he's one of the member. Karibu mzee.
Stefania Shanyada, mimi ni mmojawapo wa kamati ya maji.
Stefania Shanyada, he's also one of the member in this committee. And the other one?
Yohana Gidahirsa.
Yohana Gidersa.
Kandaga Tanda Bogot.
Kamati ya Peace.
Kamati wa maji, mjumbe wa kamati wa maji.
He's also member of the water committee here in the Mureru village.
Okay.
The other one? Kwako mzee?
Jeremia Gisemod, mimi ni kamati ya maji.
He's Jeremiah Gisemod. He's also one of the committee member. Karibu mzee.
Elia Gidahirsa, mimi kamati ya maji.
Elia Gidaorjoda, he's also one of the spokesperson here in the water committee.
Okay, so in addition to the borehole, we also want to explore other ways to harvest the water that falls throughout the year, the rain. So I'm expecting next week we're going to take the leader to the other villages, you think?
Yes.
Okay, and then also I want to sit down and get more information about the rainfall here at the village during that time. And then we could begin to walk around and explore ways to capture water that is falling naturally.
Haya, kuna kitu kingine tena anasema ya kwamba kuna jambo lingine ambalo analiona kwa sababu ya ukame ambao katika ile eneo. Anajaribu kuzungumza kwamba wataendelea kufanya utafiti wa kinifu wa ndani zaidi, maana yake kuhakikisha kwamba mvua zitakapoanza ni jinsi gani ambavyo yale maji yanayotiririka ya mvua yataweza pia yakashikwa, pamoja na kwamba tutakuwa na kisima chetu hapo, lakini jinsi gani ambavyo yale maji yatabaki sehemu moja. Lakini kuna mambo, vitu kama lambo na vitu kama hivyo kwa ajili ya ng'ombe. Kwa hiyo kuna vitu pia ambavyo wanajaribu kufanya ili kuona kwamba tunawezaje. Kwa hiyo nyie pia mtampa
Okay, the one last point to make is that in the best case scenario, we do have a borehole.
Yeah.
Making sure that that water stays clean. It's very easy if that gets contamination to make the whole village sick. So we also need to make sure that we educate on how to keep that water clean so that everyone stays safe and healthy.
Anasema kwamba maji tu kama maji pia hayatoshi, lakini yale maji ninachohakikishia ni kwamba yatakapochimbwa lazima yakapimwe kwa mkemia mkuu wa serikali kwamba yani maji salama kwa ajili ya kunywa. Hatutachimba tu kama tunachimbia watu ambao sio hai, tutakuwa tunafanya vibaya. Kwa Kwa lazima kisheria yale maji yachukuliwe yakapimwe. Lakini pia kuna ule uchafuzi tu wa maji kwamba ni kwa sababu tu ya watu wameamua, wanaamua kuchafua maji. Pia jambo kama hilo lazima kama kamati ya maji muhakikisha ya kwamba mtu lazima sio tu faini ya ng'ombe mmoja. Yohana anatakiwa apigwe kama ng'ombe 5, 10 ili asirudie kosa. Sawa jamani?